Askari walikuwa wanamwagwa, kunakuwa na operation mwezi 3, mwezi 4 wanaondoka, wale bandits wanarudi. Ningetaka niseme nikiwa hapa Laikipia, hao wanajeshi tumemwaga katika area hizo, hao polisi watakaa hapo mwaka huu wa 2023, watakuwa huko 2024, watakuwa huko 2025, watakuwa huko 2026, wataishi huko milele mpaka hii maneno iishe. Na hatuna haraka ya kupeleka hao anywhere, they will stay there. Hakuna pahali wataenda. Sasa wewe kama ulikuwa kazi yako ni kutafuta pesa, wizi ya ng'ombe, utafuta kibarua kingine ya kufanya. Kama mlikuwa mnafikiria ati hiyo askari wataondoka, they are going nowhere. They will stay. And tunasema the government to deal with insecurity in Laikipia and in North Rift conclusively and decisively once and for all is a government led by President William Samoei Ruto. Hiyo ndio serikali itamaliza hiyo maneno. And we are determined. Our CS for Interior, Kithure Kindiki, has camped in that region for 6 months. And he'll continue camping there until we restore law and order and we bring to an end insecurity so that Kenyans can enjoy their constitutional right of life and safety for their property. Governor, mumeomba tuongeze nyinyi National Police, NPR, si ndio? Sasa lazima tukae utuambie how many you are willing kusaidia. Unajua tutasaidiana. Tulikubaliana gavana. Sisi tuko na askari na bunduki na wewe uko na pesa. Si ni mpango tuelewane? Simupigie gavana makofi. Yeah. So governor, you come, you tell us how many. We'll give you the number you want. Yeah? Watu si iko. Bunduki iko na risasi iko. Si wewe iko na pesa? Iko shida gani? Kuna shida? So acha governor akuje, huyu wakaora ni mtu wetu. Yeah? Na watu ya Laikipia nimpongeze nyinyi kuchagua huyu jamaa. Mjipigie makofi. Pale mbele mlikuwa mumepotea mkachagua mtu mwingine ya kusumbua watu. Saa hii anatembea na sufuria kwa kichwa, alikuwa governor. Si mlikuwa mumeanguka watu ya Laikipia? Lakini kwetu tunasema kuteleza sio nini? Na kufanya makosa sio mbaya. Mbaya ni nini?